Tunashukuru zoezi la sensa limeanza vizuri. Kiongozi wa sensa amefika hapa, anaonekana yuko trained na anaonekana anajua anachofanya, na bahati nzuri sensa inaendesha kwa dijitali, anatumia iPad na nini. Kwa hiyo ninaamini wakati wa taring matokeo ya sensa kuyapata itakuwa ni rahisi kwa sababu ya mfumo wa teknolojia wanaotumia, na wanaonekana wamefundishwa vizuri na wanafanya kazi vizuri sana kwa kweli. Kwa hiyo tunaendelea kuhesabiwa. Maendeleo duniani yoyote yanaanza na idadi ya watu. Tangu karne ya kwanza wakati Augusto alipokuwa liwali wa Shamu, kipindi cha Kaisari, Kaisari alitoa tangazo kwamba watu wote wa dunia wahesabiwe, karne ya kwanza. Na Mariamu pamoja na mumewe Yusufu wakaenda na wenyewe kuhesabiwa Bethlehem. Matokeo yake Yesu akazaliwa Bethlehem. Kwa hiyo Yesu alizaliwa Bethlehem ni kama matokeo ya sensa, kwa sababu Yusufu na Mariamu walikuwa wanakaa Nazareti. Tangazo la sensa lilipotolewa, wakasafiri kwenda Bethlehem kuhesabiwa nyumbani kwao. Walipokuwa wanahesabiwa, Yesu akazaliwa. Kwa hiyo sensa ina impact kubwa kwenye mambo ya rohoni na hata kwenye maendeleo ya kawaida, ili ujue watu wakoje, wanakaa wapi, wanamiliki nini, ni wangapi, unaweza kupanga maendeleo muhimu sana. Kwa hiyo mtu ambaye hashirikiani na sensa ama hajui ama ni adui wa maendeleo.